Ni Seteriki Peribasi Menemene na Peresi la Masaba Kitani Bansen Bana. Ilunga Ilunga Baba Gaston Silva Daragila Rugema. Mambo ndio yako hivyo.
Umeshawasili Benjamin Mkapa huko na Mwali.
Niko na Magdalena. Mimi naitwa Mr. Kuchi Kuchi, Handsome wa Kichaga.
Naomba ututambulishie Mwali anaitwa nani na anatokea wapi mpaka mko hapa Benjamin Mkapa?
Huyu bana ukimuona alipo nami nimo. Huyu anatokea Arachuga, Arusha, na nimetoka naye moja kwa moja kuja kumwazibu mtu kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Ndio.
Wamekimbia, wamesema kwamba mechi hamna.
Yaani wasije wasije tutacheza hata mziki uwanjani. Utapigwa mziki hapa uwanjani, tutadance na maisha yataendelea. Ndio.
Kama wangekuja leo uwanjani, una uhakika Young Africans wangepata ushindi wa goli ngapi?
Hata malaika wanajua hii timu ilivyo nzito. Yanga ni timu ambayo huwezi kuiongelea kisirisiri, huwezi kuongelea ndani, unaongelea nje watu wasikie. Hii ni timu kubwa sana. So kwa namna moja ama nyingine tunasema ni klabu bingwa. Hao washirikisho tuwaachie wao, hatuongelee huko. Sisi tunaongelea maklabu bingwa. Ndio.
Kiutaalamu wa jadi unaona kama vile ni Simba wamewakimbia au kiutaratibu nyie ndio wenye makosa?
Hata wao ukiwauliza wanajijua wamekimbia. Waliokimbia wanajua. Kwa sababu wenyeji walikuwepo ndani. So hao wageni wanatoka wapi kuja kuvamia wenyeji? So kwa namna moja ama nyingine niseme tu wao wenyewe wameamua kukimbia. Wameshaona mbali. Labda wamefukua vyako, wameona mbele kwamba ni hatari, ndio maana wakakimbia wenyewe. Ndio.
Bwana, nataka tusikie kitu kimoja. Kwa ripoti inayosemekana mchezo unawezekana asilimia kubwa ukawa haupo, watu wakatolewa ndani wakaenda zao nje. Nataka utuambie Magdalena, wewe na Yanga mmekutana wapi nyinyi wawili? Mahusiano yenu nyinyi na Yanga yametokea wapi?
Mahusiano yangu mimi na Yanga?
Wewe na familia yako, ikapo yako na Yanga mmekutana wapi? Maana wewe Yanga, mama Yanga na nyinyi mashabiki wa Yanga.
Ni mambo ya Roho Mtakatifu. Ni mambo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ilionekana tu hao watu wanaendana, hebu tuwaunganishe. Kwa hiyo tumekutana ni Yanga Yanga na mtoto atakuwa Yanga. Imeisha hiyo.
Na kwa vazi hili rasmi, maana leo hapa tunafunga ndoa.
Hapana, huu ni mke wangu mimi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tumeamua, kama ulivyovaa t-shirt hii uliamua. Nami nimevaa suti na mke wangu amevaa shela. Ni masuala ya maamuzi. Ni maamuzi ndio. Kwa hiyo tunaamua kushabikia kwa namna hii, kuonyesha uthamani wa upendo ndani ya timu ya Yanga.
Tumpishe nani kitanzi kutokuwepo kwa mchezo huu wa leo wa dabi kubwa kabisa Afrika, nambari 4 Afrika. Nani tumlaumu hapa? Nani tumle nyama?
Anajulikana, hamna mwingine, ni huyo huyo tuliko tunamfesi. Sema ndio hivyo, ameshtuka, anataka kukimbia, lakini hamna cha pa kukimbilia. Tutaanzia hapa na tutamalizia hapa hapa. Yes, tulipoanzia ndio tunapomalizia hapa hapa.
Tunaomba tuongee na shemeji kidogo.
Huyu okay, sawa.
Kidogo.
Kidogo kidogo lakini. Sawa.
Kidogo sana gusa na cheza tunakwenda kwae.
Kidogo kidogo.
Bana mamake unaweza ukaanua matanga kidogo. Wa bwana chuma cha poa. Naona maneno hayo. Kaka master. Mamake Magdalena, nataka utuambie umetoka Arusha mpaka Dar es Salaam uje kuangalia dabi ya Kariakoo, bahati sio njema, mchezo kuna 100% kwamba haupo. Nini ambacho unajisikia kibaya kwa taarifa hii?
Kwanza sijisikii vibaya, sijisikii vibaya kabisa. Mnajisahau kwamba kwanza huu ni mwezi mtukufu, ni mwezi wa neema, kwa hiyo mapepo yote lazima yataibuka. Si tuko vizuri, wana Yanga hawana ubabaifu
Wamekula kona.
wale, yani kuna mziki kule uwanjani, tutaserebuka baba vibaya mno yani he.
Vibaya. Wanasema jana nyinyi mmewazuia pa, nyinyi mmeroga sana uwanja kiasi kwamba nyinyi hamtaki hata watu wengine wafike. Jana mmewapiga sana zone misumari, ndio maana imekuwa lile.
Kumbe ni wao, si wao ndo wamesema, si hatujasikia, tusikiage vitu vya ajabu ajabu.
Hamjapiga misumari. Sasa nini matarajio kwa Yanga yako hii? Kakimbia mnyama, mnaongoza ligi, matarajio ya ubingwa yakoje?
Unajua hata mashabiki wa Yanga wako vizuri, eh? Wanaweza wakaingia uwanjani wakacheza wenyewe eh.
Ujumbe wote labda mnajaribu kufikisha kwa kutumia mavazi haya labda.